It's my first time to be here. So itabidi kidogo tuvumiliane hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa ukaribisho hili kanisa. Hata bibi yangu ana appreciate sana vile alivyokaribishwa mahali hapa na tukapata kukaa tukae. So pia ningependa kumshukuru Rogers, amekuwa ali mchango mkubwa wa maisha yangu, amekuwa akinipigania na kushindwa, ananipatia ushauri na tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nisikusahau pia mchungaji wangu Pastor Ngoro. Nimekuwa na changamoto za ulipaji wa pikipiki yangu, lakini hatimaye imefika wakati ningemalizia to pay 300,000 huwa si mchezo, inahitaji maombi na pia kujituma katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati tuliangalia about mambo na amani ya kweli ilihubiriwa na Rogers, na hichi niliangalia huu ujumbe ni wa kutia nguvu. Sijui kama huu ujumbe kama mnazifuatilia mahali hapa, kwa maana hizi jumbe ambazo zinahubiriwa mahali hapa utazipata mahali kwingine. Mimi nilikuwa katika kanisa jingine ambayo mambo ya prosperity, sitamwambia ni kanisa gani, lakini sasa yaani unapata mtu umeingia pale kanisani, wewe ni mgeni, lakini unapigwa na mambo ya prosperity, badala uwekewe misingi ambayo hata pengine ukiiteleza kuna vile unaweza simama na kifungu ndio ukajua maisha yataendelea. Sasa unaenda unapigwa na ujumbe wa prosperity, unakosa ile mizizi, unakosa zile ngao za kustahimili majaribu. Lakini I've been following, nimekuwa nikifuatilia katika mambo ya WhatsApp group na nimeona hizi jumbe za hapa. Unajua haya maisha it is all about kufikia ufalme wa mbinguni, ama sivyo wapendwa? After kufa natakana tukakae na Yesu Kristo ili tupate uzima wa milele.
Wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. So katika huo ujumbe nimekuwa nikipata sema na Pastor Ngoro nikakataa kidogo, lakini akaniambia hapana, tasimama.
Amina.
Nami nimesimama na huu ujumbe wa tukaangalia tu peace through obedience. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kuwa na amani kupitia kumtii Mungu. Bwana asifiwe. Na huu ujumbe haujapingana sana na amani ya kweli.
Amina.
Tungekuwa tunafuatilia kule kanisani kwetu, tulifika mahali tulikuwa tunaulizwa, huu mwaka umefika mwisho, ni ujumbe gani ambao unaukumbuka, ujumbe gani ambao unakujenga? Lakini ilipatikana kanisa lote nikusikiza, nikifikia hapo kila mtu anaacha pale kanisani anaenda kwa nyumba akiwa yuko kitupu. Bwana Yesu asifiwe. So hizi jumbe tungekuwa tunazipitia na tuziweke kwa akili, ziwa zinatusaidia sana. Basi kuwa na amani kupitia kumtii Mungu. Nimepatia tu vifungu kidogo hapa, tutaenda tu kulingana na Roho vile ambavyo atatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikumbuka neno alijoombewa, wacha nikaombe kwa ajili ya neno. Tuinamishe vichwa vyetu tukashukuru Mungu. Baba uzima, tunasema ni asante, wewe ni mwema, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Hata Baba, sifa na utukufu tukakurejeshea tukisema ni asante. Asante na Bwana ukapate kuenenda nasi hadi Bwana utakapoenda kufika mwisho wa ibada hii. Baba, sifa na utukufu itakuwa ni kwako. Ni kwako Yesu tunaomba tukiamini. Msomaji, naomba ukanisomee Proverbs ambayo ni Mithali 16:7.
Kitabu ni Mithali mlango wa 16 mstari wa 7 inasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake kuwapatanisha naye.
Bwana asifiwe. Nasema njia za Mungu zikimpendeza, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hapo mbele anasema
Hata adui zake kuwapatanisha naye.
hata adui zake wapatanisha naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, njia zetu zikimpendeza Mungu, matendo yetu yakimpendeza Mungu, hata wale maadui zetu watakuwa na amani na sisi. Bwana asifiwe.
Amina.
Basi kifungu hichi kinatuelezea kwamba tukapate kutengeneza njia zetu, tukapate kutengeneza njia zetu. Adui si yule adui ambaye unamuona physically. Kuna maadui wa ugonjwa, Kuna maadui wa umaskini, kuna maadui wa njaa. Basi tukimtii Mungu, hata hizi vitu zote nazo zitakuwa mbali na sisi, kwa maana tutakuwa tunajua kwamba Mungu ukimwomba katika roho na kweli hata kupungukia wala hata kuacha. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende katika kitabu kingine cha Judges ambayo ni Waamuzi mlango wa 20, 21 hadi 23 hapo. Tutasoma kuanzia 21 tutafika mpaka hapo 23. Kuna very powerful message hapo tukapata kuona vile Wanaisraeli walipokuwa wakimwacha Mungu na baadaye Mungu anawapepeta, alafu anamrejelea Mungu na bado Mungu anawatia mikononi mwa wale maadui. Soma.
Kitabu ni Waamuzi mlango wa 20 mstari wa 21 inasema, wana wa Benyamini wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. 22. Lakini watu hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu, wakajiandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. 23. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, nienende nikakaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benyamini ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kweni mwende kupigana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Judges. Hii kama nimeandika vizuri, but yangu nasema sasa nisome alafu mtumishi atatusaidia kidogo. Nasema mimi nami tokea sasa sitalifukuza taifa mojawapo la hayo aliyoyaacha Yoshua alipokufa, ili kwa njia ya hayo nipate kuwajaribu Israeli kwamba wataishika njia ya Bwana kwenda katika njia hiyo au sivyo. Basi Bwana akawaacha mataifa yale, wala hakuwafukuza kwa upesi, wala hakuwatia katika mikono ya Yoshua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana wapendwa. Tunapata katika ile safari ya Wanaisraeli kuelekea kule Canaan, walifika vizuri, lakini walipofika kule walikuwa wana ni Waamuzi 2 kuanzia hapo 21 mpaka 23. Judges ni Waamuzi, pole. Sasa tunapata kuna mataifa ambayo ilikuwa ni ya Wafilisti ambayo yalikuwa yanainuliwa na Mungu. Wale ni maadui bado, walikuwa wanainuliwa na Mungu ili waweze kuwapiga wale Waisraeli walipokuwa wamekosa kuenenda katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kipigo kile ilikuwa inafikia mahali wakipigwa kurudi kwa position ilikuwa inachukua miaka hata 7, miaka mingi ili wapate kwa discipline hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiki kifungu kinajaribu kutuambia nini? Kipigo cha Mungu huwa ni kikali, huwa ni kikali sana, lakini tukienenda katika njia za Mungu tutaepuka vipigo na itakuwa ni faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi pale ambapo nafanya kazi huwa kuna vita vingi, lakini mimi wakati mwingine huwa namwachia Mungu na Mungu huwa ananipigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika sijui kama ni ushuhuda ama ni vile ambavyo utaielewa ielewe, lakini katika ulipaji wangu wa ile pikipiki nilikuwa nikachukua 2023. Sasa katika ile hali ya kuendelea kulipa, katika mahali wakawa wameniambia kwa niende driving school. Na sasa ukiwa unalipa kwa siku rahisi kama tuseme 500, alafu bado kuna matumizi madogo madogo kama vile chakula na school fees and whatever. Bwana Yesu asifiwe. Nilifika mahali wakaniambia lazima niende driving school kwa sababu imefikia mahali bodaboda wanafanya ajali sana, na ikifanya ajali kwa compensated ile insurance inakuwa kidogo ni changamoto. Sasa mimi nilifikia, wakanipigia simu wakaniambia sasa, Ikabidi uende shule kwa sababu ile fee ilikuwa already wameweka kule juu. Ikabidi mimi nifanye kazi asubuhi, masaa kama haya nenda ripoti fare yangu, nikifika kule nikukaa kusikiza, nikitoka kule ni kama saa 10, hakuna kazi ambayo umefanya. So ikafikia mahali nikasema Mungu kapate kunipigania, kapate kunipigania. Nikaingia katika mtihani ule wa TSS. Mimi nilikuwa nimeenda tu kama hizo siku 10, nilikuwa nimeenda siku 5. Niliketo kwa ule mtihani nikafanya, na Mungu ni mwaminifu, nikakuwa wa pili, nilipata 86 out of 100, wa kwanza alikuwa na 90. Nikasema hapa Mungu amenipigania. Haya basi sasa ile kuruku ile kwenda kule sasa Miritini ni kwa ajili ya ile mambo ya kutestiwa sasa ndio upate driving license. Basi wapendwa, amini msiamini, niliondoka nyumbani kuelekea Miritini kwa ile test. Nilipofika kule tulikuwa tuko watu kama 20 hivi. Tuliingia katika kile kiwanja, kwanza tuliingia kwa room tukaendesha vile vigari pale. Sasa kwa wametarget wanasema bodaboda huwa wako arrogance sana. Na tukaanza na nyinyi, ukikosa hapa hakuna kwenda mbele, hakuna kwenda mbele. Bwana asifiwe. So ilifika mahali tukaingia kwa test na pale nikakuwa wa kwanza, hata sikuamini, maana yake kwa mfuko nilikuwa tu niko na shilingi 100 peke yake. Lakini Mungu akanipigania nikakuwa wa kwanza pale, wale wengine wakawa wanakuwa waregelea ule mtihani. So nikashukuru sana, nikajua Mungu anapigania. So nimekuwa katika hali ya kutayarisha huu ujumbe nikisema kwa Mungu hakuna ambacho hakiwezekani, na practice makes perfect. Ukimwona Mramba hapa anasimama na confidence, pia naye alianza hapo chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So najua one day one time mambo yatakuwa tu mazuri. Bwana asifiwe. Twende katika Zaburi na 119 na Ntwani hapo.
Kitabu ni Zaburi 119 mstari wa 91 inasema, kwa hukumu zako nimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo 191 119 verse 90 verse 91 nasema, kwa hukumu zako zimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Ukimtii Mungu hata pesa nayo itakutii, lakini wewe kama njia zako ni za kupiga kona, itafika mahali pesa ikiwa iko pale utafanya uone na inakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kwa barabara unapata pengine hata bahati mbaya nyoka amekuuma ama vitu ambavyo havieleweki vimepatana na wewe, lakini ukimwamini Mungu na kufuata sheria zake, basi utakuwa katika hali nzuri. Kwa maana mimi nikiangalia kazi yangu iko very risky sana, lakini Mungu huwa ananipigania, Mungu huwa ananitoa katika kule kupishana pishana na magari, mambo ni mengi barabarani, lakini nashukuru Mungu, naingia asubuhi natoka jioni nikiwa niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda mkubwa, kwa maana si wengi ambao wanaingia barabarani wanatoka vizuri. Ukiangalia kama TV, kusikiza kwa maredio, yale ambayo yanafanyika ni mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana asifiwe sana. So Biblia inatuambia kuwa kwa hukumu zako umesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kule nilikokuwa walikuwa wakisoma hii Kumbukumbu ya Torati hiyo 28 kuanzia 1. Sasa walikuwa wanasoma hiyo mpaka hiyo 15, lakini wakifika 16 huwa hawasomi. It is mambo yaani haya mambo tu ya kubarikiwa. Lakini sasa tukisoma soma hiyo mtumishi hiyo Kumbukumbu la Torati kuanzia hiyo utasoma tu mpaka kama mstari wa 5 hapo, alafu turuke hapo 16 tuone vile Mungu anakataa hivyo vyote hizo baraka. Kama hutaenenda na sheria zake itakuwa ni kazi bure. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia hapo penyewe inasema, Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amina. Ndio.
Mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa tatu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Nne. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Tano.
5.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Bwana asifiwe sana. So hizi ni baraka ambazo Mungu ametuahidi. Lakini sasa ukiingia hapo 16, tosha tu mtumishi atasoma. Nasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mambo ya obedience. Tukimtii Mungu tutapata hizi baraka zote hapa juu zitakuwa na sisi, lakini kama tutaenenda kulingana na neno la Mungu, basi hizi laana zote, maanake hizo 15 nafikiri hapa imeenda mpaka huko chini, ukisoma utapata hizo kazi. Bwana asifiwe sana. Wacha tukaangalie kitabu kingine, Chronicle. Chronicle ni mambo ya nyakati. Second Chronicles 14 kuanzia 1, tutaanza tu hiyo 1 mpaka hiyo 17, tuangalie vile huyu mtumishi wa Mungu alipomtii Bwana. Huyu mfalme anaitwa Asa, alitii Mungu na hatimaye Mungu alimbariki na akampatia amani pande zote, kafikia mahali hata akapata kujenga. Na unajua kujenga pia huwa ni amani ndani ya nyumba, lakini kama wewe ni amani, tuseme ni kutii katika Bwana. Ukimtii Bwana kuwa na amani, utafanya vitu mbalimbali, lakini kama wewe humtii Mungu, utafikia mahali hata pesa ambayo utakuwa uko nayo kwa mfuko utaona tena peperuka, hakuna maendeleo na unaendeleza. Tusome hiyo Chronicle
14 verse ngapi?
14 kwa tutaangalia sana hiyo 7, lakini anzia hiyo 1 mpaka hiyo 7.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 14 mstari wa kwanza inasema, basi Abiya akalala na baba zake, wakamzika mjini mwa Daudi. Akatawala Asa mwanawe mahali pake. Katika siku zake nchi ikastarehe miaka 10. Mstari wa pili. Basi Asa akafanya yaliyo mema yaliyo ya adili machoni pa Bwana. Sorry, machoni pa Bwana Mungu wake. Tatu. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashara. Mstari wa nne. Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tano. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za juu. Mfalme akastarehe mbele yake. Sita. Akajenga miji yenye maboma katika Yuda, kwa kuwa nchi ilikuwa imestarehe, wala hakuwa na vita miaka ile, kwa sababu Bwana amestarehesha. Saba. Naye akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii na kuziangusha maboma na minara na malango na makomeo, na nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumetafuta Bwana Mungu wetu, na tumemtafuta, naye amestarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa.
Akafanikiwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Hapa tunamwona mtumishi nani Asa akiwa amepata, huyu ni mfalme wa Israeli. Tunapata matendo yake yalikuwa yanampendeza Mungu, naye Mungu akapata kumbariki, akapata kumpatia inaitwa peace of mind, na pia akaweza kujenga. So wapendwa, my point is ni kwamba Katika maisha tupate kumtii Mungu, tupate kumtii Mungu ili Mungu akapate kutubariki na pia akapate kutuwezesha katika haya maisha. Bila kutii itakuwa ni kazi bure. Tupate kutii sheria za Mungu. Tukiambiwa kuwa marembo, mimi nimekuwa katika hii nyanja ya bodaboda kama sasa ni mwaka wa tatu, lakini imefikia mahali hapo fisheries kumeoza vibaya sana, yaani watoto under age, yaani mtoto ikifika kama miaka 21 anafanya, yaani unamuona, yaani tayari yeye amekuwa yaani wale wenyewe, amekuwa wale wenyewe katika hizo mambo, na hayo yanaletwa na mambo na marembo. Imefikia mahali mimi najua hizi jumbe huwa zinaongelewa mahali hapa, lakini huwa najaribu kuangalia basi mambo ya marembo kweli inapoteza watoto wetu. Nafikia mahali mtoto akisuka au madudu yake kwa chini anajiona yeye tayari yuko dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So tukapata kwa avoid ili tukapate kuandaa kizazi ambacho kinakuja. Siku hizi juzi nilikuwa na mtu tukiongea pale, akawa ananiambia ndoa siku hizi hakuna ndoa, na ni kweli kabisa, kwa maana wale wasichana mtu akijiona umefikia hapo, basi ni mambo mengi ambayo yanahuzunisha moyo, lakini Mungu wacha akatuwezeshe na akatupiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina mengi wapendwa, ni hayo utawa.